Zaburi 24 4 mpaka 6.
Psalms 24, 4 to 6.
Zaburi.
Psalms.
Ujaliwe kuwa na mikono safi
Be able to have clean hands and a pure heart,
na moyo mweupe, moyo mweupe usio na neno na mtu.
a pure heart without anything against anybody.
Hata yule akutendea dhuluma, wewe usiwe na neno naye.
Even one oppressing him, don't have anything against him.
Hata yule asiyekutendea haki, ujaliwe wewe kumtendea haki.
Even one who doesn't treat you good, being able to do right unto him.
Mikono yako iwe safi na moyo wako uwe mweupe, moyo mweupe usio na neno na mtu.
Your hands to be clean and your heart to be pure. A pure heart without anything against anybody.
Na ujaliwe usiyeinua nafsi yako kutenda yasiyo mema
And be enabled, don't lift up your soul committing vanity.
ya ubatili.
That is of vanity.
Basi Mungu atakuwa Mungu wako.
That is it. God will be yours.
Yeye hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hata kubariki kwa sababu wa zamani kanisani,
He won't bless you because you're old in church.
hata kupendelea kwa sababu wewe una miaka mingi kanisani,
He won't favor you because you
hata kwa sababu ulizaliwa humu,
are born here and stayed for long here.
mwana wa mhubiri pastor,
You are a preacher's child maybe.
au kwa sababu ni pastor.
Or maybe because you are a preacher.
Kuna pastor alikufa na akaacha madeni familia yake,
There's a preacher who died and left debts
maana hakuwa na mikono safi.
because he never had clean hands.
Watu wakimtolea Mungu zaka, yeye anasema mimi nilijitoa tayari nafsi yangu kwa Mungu, ni sadaka tayari.
When people give alms to God, he says, I already sacrificed myself. Really?
Watu wakitolea Mungu zaka
When people give tithe to God and alms and thanksgiving, he says, I already devoted myself as a sacrifice to God
na sadaka na shukurani, yeye anasema mimi nilijitoa tayari sadaka kwa Mungu, akaacha madeni.
and left behind debts.
Haleluya! Maana yeye Mungu hana upendeleo.
Hallelujah. Because God is no respect of persons.
Alisema, enyi watu wote, leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
He said, all of you people, bring full tithe in my storehouse. Food to be in my storehouse. Prove me in that manner.
Watu wote.
Everybody.
Hasemi wahubiri wako nje, hasemi bishop yuko nje.
He doesn't separate preachers out. He doesn't say the bishop is outside.
Watu wote zaka kamili,
Everybody. Full tithe.
mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitamwagia baraka hata msiwe na mahali pa kuweka.
Prove me in that manner. If I won't pour you blessings that you lack place, everybody.
Watu wote. Haleluya.
Hallelujah.
Hasemi pastor yuko nje,
He doesn't say the preacher is outside.
hasemi bishop yuko nje.
He doesn't say the bishop is outside.
Watu wote
All people.
leteni zaka kamili ghalani mwangu, muwe chakula katika nyumba yangu.
Bring full tithe in my storehouse, food to be in my storehouse.
Mnijaribu kwa njia hiyo.
Prove me in that manner.
Yule alaye nitamkemea.
The devourer, I'll rebuke him.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wote.
All people.
Wewe wasema uko nje.
You say you're outside.
Tusomee kwanza hiyo Zaburi hii.
Read for us first Psalms.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakufuatao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. He shall receive the blessings from the Lord and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob, Selah.
Nasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
It says, one with clean hands and a pure heart, who doesn't lift up his heart into vanity, or not sworn deceitfully, he's wrong.
Amekosa, anasema nimekosa.
He says, fine, I'm wrong.
Amekwaza ndugu, anasema ndugu nisamehe, nimekukwaza.
When you offend a brother, he says, brother, forgive me.
Ameteleza kwa dhambi, anasema ndugu ni kweli.
He has slipped off to sin. He says, brethren, it's true.
Hakai kwa hila,
He doesn't stay pretendingly around.
aonekane sawa na yuko sawa.
To be seen okay, yet it's not okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Mikono yake anajizoeza kutenda maneno ya haki.
His hands, he's learning to do righteousness.
Hata kama amefanyiwa jambo sio la haki, yeye anajifunza kulipiza mema badala ya mabaya.
Whatever has done to him,
Hiyo ndio mikono safi.
he's learning to pay good instead of evil. Those are clean hands.
Hata yule asiyempenda
Even one who doesn't love him,
Yeye anampenda.
He loves him instead.
Moyo wake ni mweupe.
His heart is pure.
Ana amani na watu wote.
He has peace with everybody.
Na mikono yake ni safi.
And his hands are very clean.
Anasema huyo mtu kama huyo atapokea baraka kwa Bwana
He says for that person, such a person shall get the blessing from God
na haki kwa Mungu wake wa wokovu wake.
and the righteousness from the God of his salvation.
Kwa hivyo Mungu hana upendeleo.
So God is not a respecter of person.
Ujaliwe kuwa na mikono safi na moyo mweupe, usio na neno na mtu, usio laumu na mtu, hata yule akukwazaye, hata yule asiyekupenda, hata yule akuchukiaye, usio na manunguniko, usio na mbona ndani, usio na kwa nini ndani, amani na watu wote.
Being able to have clean hands and a pure heart without anything against anybody, not blaming anybody, even one offending you, even one who doesn't love you, even one who hates you. Don't murmur against him. Don't question in your heart. Don't say why in your heart. Peace with everybody.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio moyo mweupe huo.
That is a pure heart.